Unajua kama ule msichana amekuja na marafiki wake kwangu, nisipoomba namba au wasichana pia watasema, ah, pale boma hata hakuna mwenye anatushughulikia pale, iko tu kichwa akili punguani, vitu kama hizo zitakuwa hakuna hata mwenye anashughulika na mambo, nani ni aje, si unirushie namba huku. Lakini sasa mwanaume lazima akuwe na ile furaha ya kwenda huku na kuomba namba, at least inaweza kuwa kitu vizuri kidogo.
Mwanaume lazima aonekane kwamba ni mwanaume. Hebu mpe Baraka, Baraka ana jambo bwana.
Asante sana.
Wakati umezaliwa kuna kiwango ukifika wanapima wewe umeanza kujua hii maneno ama bado hujaanza, na unaenda nayo ama hujui. Ndio hiyo inaanzanga hapo.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.
Hamjambo washikaji wetu sehemu zote ambapo mpo na ambapo mnatizama DURB Radio. Kwa kawaida niite Ahmad Khalif, kijana mashavu mashavu, wajua kama kawaida napenda kutabasam, kile nisichopenda ni ushambwega. Hadithi zangu unapozienzi unaziita heka heka za Khalif. Ni katika awamu nyingine ambayo nataka tuweze kuwa na podcast yetu tena. Wajua kwa kawaida tunaweka vitu vya kipembejeo, wazee wa kijiweni tayari washafika hapa hivi. Na kama kawaida unajua utasema DURB Radio ndio mpango mzima. Zidi kimbia pale kwenye YouTube channel ya kwetu, una subscribe, unabonyeza alama ya kengele ili muda wote tunaweka taarifa zetu unakuwa kwanza kuweza kuzipokea. Vile vile pale kwenye Facebook DURB Radio unatufollow ili tunaweka taarifa zetu pale, unatizama na unazidi kushare. Kabla sijapoteza wakati mwingi, ningependa ndugu zangu hapo shawajua, ila tu kwa wale ambao labda hawajaweza kuwafahamu, nawapa nafasi wajitambulishe ili nao pia uweze kuwafahamu. Ndugu yangu,
Shambra, sawa sawa kabisa. Baraka wa Sigomere ama Godfrey Ochieng Onyango, hashtag vile unajua Baraka Sigomere.
Asante sana DURB Radio. Kwa wale wananitazama, kwa wale wananisikiza kwa sasa, majina zangu bado ni Milton Juma, sijabadilisha jina, na tunasema asante sana DURB Radio.
ni vyema kuona kwamba hakuna mmoja wenu ambaye ameweza kubadilisha majina yake.
Bado.
Wajua, wakati uliopita tuliweza kuzungumzia masuala ya kwenda kujenga ukweni. Baba mkwe anakupa nafasi kipande cha ardhi, anakupa shamba, uwanja, manake anaona ni kama anakupenda kama kijana, ukaenda kujenga pale. Lakini tulikubaliana sote bwana, hapo tukome. Hapo tukome. Sasa kile ambacho ningependa tuweze kuzungumzia leo kama washikaji, unajua siku hizi tuko kwa ile era ambayo akina dada ama vijana pia kuna wale watu tunaoita ma besties. Besties. Unapata kama dadako kwa mfano, wacha nitumie kwa huu mfano kwako wewe Milton, yeah? Unapata dadako ana marafiki zake warembo sana, na kila wakati anakuja na wale rafiki zake pale nyumbani, yeah?
Ndio.
Na wewe unaweza kuona nimemuona Hamisa pale mashallah, nimemuona Atieno pale mashallah, nimemuona wale watoto warembo warembo. Lakini kwa sababu huwezi ukawapata wote safari moja, unasema unakuwa kuna strategy. Unasema wacha nianze na huyu Hamisa huyu. Unamwambia, sis, mambo vipi? Kuna rafiki yako fulani bwana amenipendeza. Alafu dada anakuuliza yupi huyo? Anambia mtu fulani. Suni unganishe naye. Alafu dada zetu ni wepesi. Anakupa namba, sio? Alafu wewe unapiga mishemishe yako, alafu ile kwa sababu anajua huyu ni ndugu ya rafiki yangu, haoni kitu kibaya. Si anakubali tu, shughuli inakamilika, sio? Haya, wa pili, wa tatu, sasa inakuwa ni tabia yako yani. Kila anakuja na washikaji zake, wewe unadandia. Dadako akija na washikaji zake wale wasichana, unadandia. Sasa nawe pia katika ile harakati, wewe pia kuna rafiki zako wa kiume ambao wanakutembelea. Unaelewa?
Naelewa.
Dadako ikawa naye pia amemwona kijana mtanashati, akasema Baraka vipi, si yule rafiki yako yule Ahmed, so nisaidie namba yake, mimi nimekuwa nikusaidia, nakupa namba hapa. So moja, so mara mbili. So sioni mbaya hata nami ukinisaidia namba ya mtu fulani. Unaonaje hapo hiyo?
Hapo nikichangia kidogo ni mzuri. Hiyo wazo lako ni mzuri. Vile umeuliza mahali inatakikana izungumziwe kwa leo. Nataka kusema hivi, sio kwa ubaya na sio kupenda kwangu, niko kwa roho. Naweza sema kwanza ni kama udaku. Kwanza. Sasa dada yako akija na marafiki zake, uone marafiki zake alafu upoint moja, Nisaidie kanamba kake, nimuongeleshe sijui nini. Hiyo ni udaku. Tukirudi nyumba ni udaku juu inafaa wageni wakija nyumbani unawakaribisha vizuri. Next time hata wakienda watasema huku tulikaribishwa vizuri. Kuna jambo unaweza ukafanya kwa marafiki wale ambao si wako, baadaye wakatae tena kurudi. Na pengine walikuwa nasaidia dada yako kwa jambo lingine yenye wewe ambaye haukujua. So inafaa una nini? Unanyenyekea kwanza, unatulia. Heri dada yako ndiye akuambie mwenyewe, kaka, nimekuja na si uchangamuke. Unaona? Akikuinsight at least unaweza changamuka.
Sasa kaka, unajua
Lakini wewe mwenyewe unajitolea unamwambia kabla hajakuambia chochote. Very wrong.
Kile ninachouliza, wewe kila wakati unapomuomba namba ya rafiki yake ambaye amekuja pale, manake wanajuana, sio mara ya kwanza eti wanakutana, ni watu ambao wanajuana. Kwa hivyo hata akikupa namba, anakupa namba akijua yule hawezi akafanyaje, akataa. Na akijua ni ndugu ya rafiki yangu fulani, shoga yangu fulani, anajua hapa basi mambo yashanyooka. Unaona? Shida sio hiyo. Shida ni kwamba wewe kila wakati unamuomba anakupatia namba, unafanya shughuli yako. Lakini je, yeye akikuomba, umekuja na rafiki yako, tuseme umekuja na pale na Milton, na unajua vizuri mkikaa na Milton au wanaume wenzako mkikaa chini, mnajua ni story gani ambazo huwa mnapiga. Sasa dada yako amekwambia, sasa mimi nimekusaidia sana ndugu yangu, si mimi pia unipe namba ya Ahmed, nipe namba ya ama kulingana na wale marafiki zako unavyowajua, unaweza kubali kumpa?
Inaweza kubalika, lakini
Tuzungumzie wewe.
kwa wasichana mimi anaweza kubali kunipatia namba ama kuniitia msichana mwenzake, si ndio? Lakini kwa wasichana kama masista wetu, hata vile tulikuwa tumeishi hapo kitambo, sio rahisi usikie.
Unajua kuna kipindi cha ujana pale ambapo mkifanya mishemishe yenu, wewe uko na rafiki zako wanakutembelea, wanaume wanakutembelea, tunakwenda kwa kina Milton leo, tunakwenda kwa kina Milton. So rafiki mmoja unapata hata wavulana karibu wanne wanakuja kwenu mara kwa mara, sio? Ina maana pia nawe dadako pia ana shoga zake, yale rafiki zake wa kike wale, ya marafiki zake wanamtembelea mara kwa mara, unaelewa?
Nakuelewa.
Na wanapomtembelea nawe pia uko pale nyumbani, sio kama unanipata?
Twende tunakupata.
Sio? Sasa wale marafiki wewe ukiwaona tayari da, unajua wanaume tumeumbiwa kupenda vitu tunavyoona kwa macho, unaelewa?
Nakuelewa.
So ushamspot rafiki yake mmoja pale kakupendeza, kama unampenda ama unataka kumaliza shughuli zako, ni siri yako mwenyewe ndio unajua, ndio unajua.
Unajua.
Ukaenda kwa dadako ukamwambia, sis bana, hii da, kuna baadhi ya rafiki zako hapo wanakuja wazuri, lakini kuna yule ambaye anakaa hivi na hivi na hivi. Yule anaitwa nani? Ah, yule saitwa Hamisa yule. Ah, da. Bwana yule bwana kanipendeza. Nisaidie namba yake jamani. Alafu dadako ana issue. Anakwambia, ah, sawa basi kama yule ndiye amekupendeza sawa, namba yake ndio ichukua, zungumza naye. Kwa urahisi, tena kwa wepesi kabisa, hajakusumbua. Sasa inafika ni awamu yako. Hatusemi kama inawezekana ama haiwezekani, hapana. Ishafika, imefika sasa. Dadako ameona wale rafiki zako wa kiume wewe unakuja nao nyumbani. Naelewa? Rafiki zako wa kiume unakuja nao nyumbani. Kamuona Ahmedi pale. Kaja kakwambia bana, ndugu yangu Milton bana, hawa rafiki zako umekuja nao siku nyingi, lakini bwana si unisaidie hata mimi. Kuna yule handsome nimemwona pale, si unisaidie namba yake. Wewe ukiangalia zile story ambazo mnapiga vijiweni na wanaume, unajua wanaume ukitongoza huyu demu unakuja unaambia rafiki yako ukifanya wewe. Sasa imefika dadako anapenda yule. So utampa dadako namba ama utamkaushia tu?
Kulingana na jibu, siwezi nikampa namba ya hawa maboys.
Mbona na wakati wewe ukimuomba namba anakupa, lakini mbona wewe hutaki kumpa?
Mimi kwa sababu siwezi nikampea namba, unajua sisi kama vijana tuko na vitu tofauti tofauti. Saa zingine nampea namba na mimi Namba nampea ni ya boy huyu kijana tunazoeana na yeye.
Ni fisi.
Sasa saa zingine ni fisi, saa zingine pia kuna venye ako anataka tu amalize na huyu msichana wetu, wamalize hizo shughuli alafu zinapita. Saa zingine pia kuna ugonjwa kuu, vitu kama hizo. Sasa siwezi ruhusu nimpe, nitakataa kabisa.
Mbona ukatae wakati wewe naye pia unajua vizuri zile alama unazochukua kutoka kwake? Kaka, sasa umenipata. Ndio mjadala huo sasa. Mbona yeye akatae kupatiana namba wakati anapewa namba na huko haendi kuoa? Anakwenda kupita tu.
Sasa unajua, sisemi kwa ubaya. Mwanaume ndio huwa anakatia msichana. Na saa yenye unaenda kukatia msichana, uko na ile hatia tena uko na hekima kuu kabisa. Na unajua ndio maana huwa tunaenda kuwakatia wasichana. Na hakuna venye msichana anaweza akakatia wavulana. Pia hapo tunasema ya kwamba hivi, kulingana na hiyo swali yako, jibu ni hii. Unajua kama ule msichana amekuja na marafiki wake kwangu, nisipoomba namba au wasichana pia watasema pale boma hata hakuna mwenye anatushughulikia. Pale iko tu kichwa, akili punguani, vitu kama hizo zitakuwa hakuna hata mwenye anashughulika na mambo nani ni aje, si unirushie namba huku. Lakini sasa mwanaume lazima akuwe na ile furaha ya kwenda huku na kuomba namba, at least inaweza kuwa kitu vizuri kidogo.
Mwanaume lazima aonekane kwamba ni mwanaume. Hebu mpe Baraka, Baraka ana jambo bwana.
Asante sana.
Ni kweli, ni kweli vile Milton anasema, inaweza kuwa ukweli. Juu mimi kupewa namba inaweza kuwa rahisi, lakini sister yangu nimpe namba inaweza kuwa vigumu. Lakini kuna situation inaweza fika.
Kabla tufike hapo kwa hiyo situation, nataka tujibu hii swali. Mbona iwe ngumu? Yeye amejibu upande wake. Mbona iwe ngumu?
Umejua upande yetu huwa una struggle ndio upate. Yaani unajitesa tesa kwanza ndio ufikie ile lengo ambayo unataka.
Unataka.
Lakini msichana sio rahisi aende tu kiurahisi rahisi ati umempea rafiki yako. Lazima umwambie wacha nitakupa namba yake ama sina namba yake, uone challenge iko wapi juu hata atakuwa amekustua. Lakini sisi ndio huwa tunapimwa. Huwa tunapimwa. Tunaweza pimwa na masista zetu, tunaweza pimwa na watu wote. Sisi kuna wakati nilikuwa nimesema lazima wakati umezaliwa kuna kiwango ukifika wanapima wewe umeanza kujua hii maneno ama bado hujaanza na unaenda nayo ama hujui. Ndio hiyo inaanzanga hapo. So inafika wakati ndio nilikuwa nasema ikifika wakati namba napeana. Juu saa zingine mwenye natembea nayo, juu watu wote wanakuanga marafiki ya mtu, wakuangi one class. Unaona? Pengine ni mkubwa yangu alishafika college, pengine ni engineer fulani, pengine ni mwalimu fulani, unaona? Na sasa sister yangu anataka anasomea ile kitu huyu jamaa alifanya. Amejua wakati introduction. So umejua mpaka uulize. Sasa hiyo ndio inaelekea ile point ya kupeana namba.
So wewe unadhania hii namba unapatiana kwa ajili ya kikazi ama nini? Baraka, unajua
Sasa hiyo inategemea. Inategemea au wenyewe Au wenyewe ndio wajue.
ndo wajue.
Juu sister yangu pengine amesomea mambo ya ualimu ama amesomea mambo ya udaktari ama mambo ya engineer fulani, si ndio? Sasa nimetembea na ka engineer ama nimetembea na lawyer.
Unampa connection.
Sasa anataka kwenda kusomea ama kwa college.
Unampa connection.
Alafu
Unajua hapo ndio utasikiza Bluetooth is connected successfully.
Hakutakuwa na shida juu ni wote watu wamesoma wote.
Unajua hata kwa kusoma kuna wapumbavu. Milton, kwako unajua hiyo?
Sasa hapo itategemea sasa vile watajikuta wenyewe. Juu mimi kazi yangu aliniomba namba nimempa.
Naona pale imeweza kusalia takriban dakika kama 3 ili tumalize hii awamu ya kwanza.
Ndio. Naam.
Kwa mtizamo wangu da yani mimi rafiki zangu wakaja tu kaniambia Medi. Ama dadangu ananiambia eti nimpe namba ya rafiki zangu. Da. Da.
Gumu.
Namna gani tu?
Imeanzaje?
Wakati mimi najua vizuri hapa hakuna ndoa. Najua vizuri hapa hakuna ndoa. Tusidanganyane. Najua vizuri hapa hakuna ndoa. Hapa Ni ndoana tu, ikishashika ndo basi. Unajua wanasema kama vile unavyopiga rubber stamp. Hapa ni kama kupiga muhuri na kutoka. Sasa vile vitu ambavyo washikaji wanafanya huko, dadangu aje afanyiwe. Wacha afanyiwe na washikaji wengine ambao mimi siwajui. Lakini sikue kutoka pale kwa wale washikaji ambao mimi nafanyaje?
Unawajua.
Unaona? Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana. Lakini kuna wale watakuja kusema kwamba mbona basi tunakuwa kuna wivu kama hiyo, wakati yeye anaona uwepesi, anakupa namba. Kumbuka hata kupa mara moja. Umemwona Aisha, umemwona Atieno, umemwona Nyango, umemwona Wanjiku, umemwona nani? Hawa wote unakuwa tu umemezea tu mate tu, unameza tu mate tu, unameza tu mate tu.
Tutakuwa tunakatia hapo.
Haina tashwishi. Naona zimesalia dakika kama 1.5. So washikaji wangu, ndio mjadala ambao tumeweza kukita nao kambi hapa hivi. Mengi yanakuja kwenye awamu ya pili. Hivyo basi usiweze kudondoka pale. Zidi kimbia kwenye mitandao ya kijamii pale kwenye YouTube subscribe DURB Radio, pale kwenye Facebook weza kutufollow, na kwenye TikTok vile vile uweza kutufollow. DURB Radio ndio mpango mzima. Tukutane kwenye awamu ya pili.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.